Laamaha amniga gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa gacanta ku soo dhigay shidaal sharci darro ku yimid dalka oo laga keenay Soomaaliya, kaasi oo lagu iibinayay qaybo ka mid ah magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan xaafadaha kore. Howlgalka badeecadda sharci darrada ah lagu soo qabtay iyo shakhsiyaadka lagu tuhmayey inay ka ganacsanayeen ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka isku dhafka ah ee dowladda ee loo yaqaano Multi Agency Team, waxaana arrintan warbaahinta kaga warramay abaanduulaha ciidanka amniga ismaamulkan, Mudane Maxamed Ramadaan.
Siku hii ya leo tumefanya msako wa mafuta ambayo inauzwa kiharamu kutoka nchi ya Somalia. Mafuta haya hapo awali yalikuwa yakiuzwa pande ya Hagadera, but sasa hii yameweza kufika katika mji wa Garissa. Mafuta haya, kitu cha kwanza nataka kusema kwamba si salama, kwa sababu maafisa wa ukadiriaji wa biashara hawajayakagua pamoja na wale wa EPRA. Kwa hivyo la kwanza kabisa tunawatahadharisha wale wenye kutumia mafuta haya kwamba kabla mafuta yakadiriwe hayastahili kutumika katika nchi hii. Halikadhalika tumepokea malalamiko kutoka wanachama ama wauzaji wa mafuta ya petroli katika mji wa Garissa. Tuko hapa multi-agency team kutoka police, County Security Committee as a whole. Tumekuja pamoja na maafisa wa ukadiriaji wa biashara KRA na NEMA pamoja. Tumeshirikiana katika zoezi hili zima. Tumetembelea sehemu takriban mbili ambazo zote tumepata mitungi ambayo ilikuwa inabeba bidhaa hii ya mafuta yameshauzwa kwa wenye magari. Katika kituo kimoja pia tumepata magari mengi sana yakiwa yanasubiri mafuta hayo yaletwe ili waweze kununua kwa bei rahisi.
Mr Ramadaan ayaa sidoo kale sheegay in iibka shidaalka ka yimid Soomaaliya uu ku soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada tan Gaarisa, iyadoo markii hore keliya si dhuumaaleysi ah uu ku imaan jiray deegaanada u dhow xuduudda. Yeelkeeda ay arrintan cadaalad darro ku tahay ganacsatada shidaalka ee magaalada tan Gaarisa, maadaama qiimo dil uu ku noqonayo ganacsigooda, tiyo ay jirto inay yihiin canshuur bixiyaasha waddanka.
Mafuta haya yanauzwa kwa bei ya chini sana kwa sababu kule yanatoka hayajalipiwa ushuru, na ni biashara ambayo tunaikemea vikali, na ni biashara ambayo haitaruhusiwa kamwe kuendelea katika nchi hii. Tunawatahadharisha wale ambao wanaleta mafuta hayo na kuyauza katika kaunti hii ya Garissa, hata huko vitongojini, kwamba yeyote mwenye kupatikana na hatia hii atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Abaanduulaha ciidanka amniga ismaamulkan Gaarisa ayaa dhanka kale tilmaamay in shidaalka uu tayo ahaan liito, kaasi oo dhibaato u geysan kara matoorka gaadiidka. Waxa uuna arrintan kaga digay darawallada kaxeeya mootooyinka saddexda lug leh ee loo yaqaano tugtugta iyo dhallinyarada kale ee ka shaqaysta mootooyinka caadiga ah. Yeelkeeda wuxuu digniin u diray in ay dowladda beegsan doonto cid kasta oo lagu helo ganacsiga ama shixnadaha ka yimaada Soomaaliya.
Na wale wenye magari pia ambao wanatumia bidhaa hii wajue kwamba kama bidhaa haijakadiriwa huenda ikawa ina madhara kwa magari yao, pikipiki ama tuktuk zao. Huenda ikasababisha engine knock na kuhatarisha maisha ya wale abiria wanaobebwa pia. Halikadhalika mafuta haya yanauzwa kiholela katika maboma yanayoishi watu. Katika kituo kimoja tumepata kwamba mafuta haya yanauzwa kando na hospitali. Hiyo ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Mafuta yanastahili kuuzwa katika petrol station peke yake. Kwa hivyo kama kuna mtu ana haja na kufanya biashara ya mafuta, anaruhusiwa kujenga petrol station mahala inastahili ili aweze kuendeleza biashara.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.